Ama wanafahamu nini hasa kimetokea mpaka kufikia baadhi ya Watanzania wamekamatwa ndani wakiwemo meneja wa Taifa Stars. Kulikoni?
Ya, nafikiri mechi za Kiafrika nyinyi nyote ni mashahidi kwa namna ambavyo kila mtu anavyopenda kutumia kiwanja chake cha nyumbani kwa hila na gilba. Sasa unajua taratibu za mechi hizi siku hizi kuna kuwa na wakuu wa security wale wa timu. Kwa hiyo kuna mtu anakuwa anasimamia katika kipande hicho, umeelewa? Kwa hiyo wakati tunafanya mambo hayo, wakati timu inakwenda kwenye warm up, alibaki yule Buge Salehe, unaelewa? Lakini wenyeji wetu kidogo ile iliwapa shida. Baadaye off time wakawa wanapiga hesabu yule watamtoaje. Na mimi sikuwa mbali sana na Buge, nilimwambia mimi niko hapa, lolote atakatokea utanijulisha. Kwa hiyo alichokifanya yeye kwamba baada ya wale askari kuna mtu mmoja katika nafikiri kama sio manager yule ni kit manager, alichukua askari wawili akaja nao dressing room wakiwa na bunduki, na bunduki zao wao nafikiri umeziona wewe ni shahidi, ni kubwa ile, kama sio AK47 basi ni mashine gani, umeelewa? Kwa hiyo wao wakaenda kumtoa Buge kule ndani kwa nguvu. Sasa kwa nini wamtoe wakati muda unapokuwa wa mechi? Manake kitaratibu kwa maana kwamba mnaporipoti kwenye pre-match meeting tayari dressing room kiutaratibu inakuwa yenu. Ama wanaweza kusema taratibu sisi kwetu kwa sababu mechi saa 9 basi milango itafunguliwa kuanzia saa 4. Kwa hiyo hiyo baada ya kutokea hiyo vurugu waliweza kumtoa Buge. Buge sasa tukivyomwona anaonewa na sisi ibidi twende sasa katika eneo la tukio. Kwa hiyo sina namna, iliweza kubidi nimwite meneja kwa sababu yeye naye anaingia dressing room. Maana alimuita meneja Dani Msangi pamoja na mmoja kati ya idara ile ya mashindano alikuwa nani, Baraka Kisuguto, kwamba waje kumsaidia Buge. Kwa hiyo wakati narudi huku ndo namuona kit manager wa Stars naye anakunjwa na mmoja wa security. Kwa hiyo nadhani baada ya hapo uliona wale mapambano wakati watu wanapigania nchi yao. Kwa hiyo watu tulisahau hadi nafasi zetu zingine kwa ajili ya kupigania nchi. Lakini nadhani faida zake nyinyi nyote ni mashahidi, mmeyaona. Kwa hiyo tunaondoka nyumbani tukiwa na nguvu, kwa maana bado mchezo haujamalizika, tunakwenda kumalizia mkondo wa pili.
Lakini Jerry, unazungumziaje pale kitendo cha wewe pale bunduki mbele yako?
Ya pale amechukuliwa Dani Msangi, amechukuliwa Mahmoud Zuberi, amechukuliwa na Oscar. Na Oscar baada ya mimi kupiga zile kelele walishuka. Sasa baada ya mimi naondoka hivi naona yule askari amkamata Bin Zuberi. Kwa hiyo ilibidi na mimi nirudi pale. Sasa na sisi wengine maisha ya hivi tumeshazoea. Tunasafiri sana na timu. Kwa hiyo mambo kama haya, kwa hiyo wewe ukipiga kirungu kama kimedondoka mgongoni, cha kwanza unavumilia tu, afu mambo mengine baadaye, ingawa unaangalia sehemu muhimu zisiguswe. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi nakuja kusaidia taifa, manake ndio vitu ambavyo mtakutana navyo hata na nyinyi wengine, ndio kama hivi vya leo. Kwa hiyo muhimu kukaza moyo na kupenda taifa letu.
Sasa.
Tulize tu.